Subject kwamba ya ndoto hapa hapa na pale. There is a woman, a Kiambu woman, and I don't know why today Kiambu tumeiangazia sana.
Mm. Mm.
Kiambu tumeizungumzia sana. There is a woman hapo wa Kiambu ambaye Jesse, this woman anaitwa Mary Ndung'u.
Naam. Mhm.
2 days ago, Mary Ndung'u 2 days ago aliota, na ndoto ya Mary Ndung'u aliota kwamba mme wake anachepuka na mke mwingine.
Mary Ndung'u. Yes. Mhm. Mhm.
Sasa kwa hii ndoto Mary Ndung'u akamwona shemejie akimkumbatia huyo mchepuko wa mume wake.
Mhm. Mhm. We?
Unaona, sister in law, kwamba mimi ama we nimekuoa, sasa dadangu kwa hiyo ndoto amemkumbatia, wanapiga gumzo sana, alafu na mchepuko wangu ule, alafu pale pembeni mme wangu naye amefurahi sana.
Kwa ndoto tu. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Na yule mchepuko wako. Mm. Mm.
Sijawahi kumwona mme wangu amefurahi hivyo, lakini kwa hii ndoto mme wangu, ai, Joseph amefurahi kwa hii ndoto, amefurahi.
Hey.
Baba Nixon amefurahi kufurahi.
Mm.
Sasa Mary Ndung'u akashangaa, what kind of dream is this? Hii ni ndoto aina gani? True story, Kiambu County.
Mhm. Mhm.
Sasa ika happen sasa next day akaamua, bwana, sasa hapa lazima niende kuona. Hey, because
Okay, wanaishi pamoja na mzee wake.
Sasa the reason as to why mme, kumbe ilikuwa tabia yake ya huko nyuma, lakini the wife had forgiven her na akaamua okay, ya kale yamepita, maybe ilikuwa mistake, ina depend vile mwanamume aliweza ku apologize na kadhalika na kadhalika.
In the same. Uh-huh. Oho, ehe. Mm. Mm. Tugange yajayo. Mm.
Sasa mke akakuwa sasa, walikuwa na mend fences, uhusiano wao ulikuwa umesambaratika kidogo, na walikuwa wamefanya harusi nyingine nzuri sana, a very beautiful wedding.
Mm. Mm.
Sasa ikakuwa ndio mambo aliyokuwa anafanya mwisho ama kule mwanzoni.
Mm.
Sasa mke akaona, ah, haya labda yashaisha, ni mme wangu huyu, namjua, labda moja mbili tatu.
Mm. Mm.
Sasa kwa ndoto akaoneshwa, akaota tu. Sasa kuja next day akakuta vile ambavyo ilivyokuwa ndivyo, maana sister in law yuko pale, mume wake hapo, alafu na yule mchepuko pia naye yuko pa.
Yuko hapo.
Sasa akakuwa namuuliza mume wake, huyu ni nani nani?
Hey, anashindwa kuongea.
Mme anakuwa kigugumizi. Sasa sijui mbona pia inawa swali rahisi tu linafanya bwana, eh?
Hey. Wanaume wengine walivyo na tabia mbaya.
Yaani umeulizwa swali simple, huyu ni nani?
Very simple.
Huyu ni nani?
Sometimes maybe it's just a yes or no answer.
Answer. What?
Unaanza, oh, sasa unajua unakwama kwama nini?
Baba Nixon, mbona Baba Nixon unajiexplain hivi hii yote?
Singemwekelea kofi moja, ha, akili irudi, sababu ni kama akili ilikuwa imeenda.
Oh, imestagnate. Oh, lakini wewe mwanamke mkatili sana hivi.
Anarudi sawa. Si ukatili.
Ndio maana leo kaogopa kutupa Ladies Corner, akatupa Mama Christine. Akasema wanawake wanaotandika waume hao ndio sasa wakome hiyo tabia. Wewe ndio wao mmoja wao sasa. Eh.
Ah, kuna wanaume wengine wana akili mbaya. So you just have to deal with somebody venye inafaa. Okay, Delvis, tuache kudanganyana sometimes. Unaona? Sasa mtu umeulizwa tu swali, umepatikana kwa makosa. Si you just explain yourself, jitetee. Rather than kwanza sasa kukaa kigugumizi, oh sijui nini.
Sina maneno ya kusema.
Mimi I will slap you.
Maneno imeenda.
Nisikudanganye, I will slap you and you'll have to talk.
Hata mimi mwenyewe sijui mahali maneno imeenda.
Na ukijaribu kunikujia na piga nduru, watu watakupiga wewe.
Eti kwa sababu nimekosa cha kuambia.
Eh.
Sina kubalika hiyo.
Okay, why even? Mbona hata unachepuka by the way? Kama huko unataka kuoa ungeachana nayo.
Unajua kitu kinanikasirisha ni kwamba these two people walikuwa wamefanya harusi ingine nzuri sana, na huyu mwanamke pia nampenda.
Eh. Mm. Mm.
Sijui mbona watu sikiza, ngoja vile mimi navyosema, navyoeleza.
Sasa mbona unampenda unaenda kuchepuka? Ah.
Huyu mwanamke mimi nampenda kwa sababu gani?
Mm.
Yeye aliamua okay, mambo mengine story story zile ambazo zilikuwepo, wacha hayo mambo na yai.
Yaishe.
Mimi nimeamua kurejea watoto wangu, nataka wawe na baba na mama ambao tunawalea pamoja, yani parenting ya both sides, si ndio?
Mm. Mm.
Si mambo ya single parenting, mama labda na mzee tofauti ama pande tofauti.
Mm.
Kwa hivyo tena mzee, wewe mzee, shida yako iko wapi mzee?
Hmm.
Yaani mpaka mama anaoneshwa.
Ah.
No wonder akina mama wakiota ndoto nyingine kuhusu wazee. Mama, chunguza sana hiyo story, huenda ni ukweli. Because you know these women are gifted though. Like you see Mary Ndung'u, yeye alidhani tu ni ndoto ya kawaida. You see? Lakini sasa ni ndoto inamuonesha we kule mbele kubaya.
Sasa nilikuwa nasoma baadhi ya comments bwana, watu wanasema wewe haukusema riswa. Wewe haukusema riswa bwana.
Lakini sijui ndo huwa mnasema kwamba ukiota kitu kibaya amka kemea.
Una kemea Mungu Baba, riswa huyo.
Kuna zingine tu ukikemea kama ni tabia ya mtu ni tabia ya mtu tu.
Yaani ishaonyeshwa kwamba inakuja.
Ishakuonyesha kitambo, hata ishakuja tayari ipo. Sasa ni information tu naletewa kwamba ishafanyika. Sasa you need to wake up and act.
Unajua mara mingi mimi hutetea wanaume, lakini hapa hakuna kitu natetea.
Hapo hata usijaribu kutetea, ukitetea nitakufukuza hapa ndani mbio sana.
Siwezi. Leo tuko na wewe sehemu hii, natetea aje tabia mbaya hivi? Tabia imeoza, inatoa uvundo hiyo.
Alafu utapata huyu ni mwanamke labda hata alikuwa na mtoto mdogo yuanyonyesha, for example tu.
Ha!
Sasa mwanaume anakaa anaangalia, yani like men sometimes, let us just be human by the way, Delvis. Ongea tu na hao wanaume.
Leo.
Sometimes kuweni tu somehow human.
Tunaona venye tumehumble juu tumeshikwa.
Imagine it's not fair. It's not fair kabisa.
Hata maneno sina.
Mimi nimeacha kwetu kuzuri, kuzuri kabisa. Nimekufata wewe. Tukaanza very humble. Tukianza pale chini, tukigrow. I have seen you grow. I have seen the struggles you've been through. We've gone even on bed na empty stomach. But si kukutoroka. You've cheated several times. Si kukutoroka. Lakini sasa mimi nimekuja nimekuzalia mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini wewe bado uko na energy ndugu yangu, hauna huruma.
Sina huruma.
Unaenda unachepuka. You know when we get married, you men are not losing anything. You're not losing anything sababu sisi miili yetu venye nilikuja nikiwa Jesse sitabaki hivo. Sitabaki hivo.
Umenikumbusha kuna kipindi fulani jamani, tukiwa watoto wadogo. Sasa kuna ilikuwa ni hapo ruti kando, majirani wakuwa na sosana, mzee na mzee, baba na mama.
Nyinyi naye mlikuwa mnapenda umbea watoto.
Sasa si masikio hayana nini, sijui unaweza semaje, macho ndio hayana pazia, sijui masikio nayo hayana nini.
Hey. Hayana pazia. Masikio hayana ufuniko.
Sasa unaona mama sasa sijui alifanywaje. Sasa mzee akampea akamwambia, hata hapa ni kwetu unaweza enda. Mama unajua alimwambiaje? Haya, nirudishe venye nilikuwa.
Nilikuwa, but it's true. Hao watoto meza.
Sasa nione.
Unirudishe nilivyokuwa.
Bwana haiwezi fanyika.
Because you people will not just be misbehaving anyhowly.
It just happened bwana. Lakini how dare you tell your husband like that?
But it's true.
Eti nirudishe venye nilikuwa.
You don't want me. Umepata mchepuko mahali.
Sasa nakurudishaje?
Bado kifua kimesimama tisti kama saa 6 mchana. Mimi yangu nishanyonyesha yameenda kwenye yanaenda. Mimi I have lost my body, niko na stretch marks, nimeongeza mwili kilo nimefika 80 na nilikuja nikiwa 42. Sababu yako.
Si umenona basi.
Nimenona nini?
Ulikuwa 42.
Ni watoto wako wanafanya na nenepa na nakaa. Hiyo siku nenepa.
Shukuru Mungu.
Ni mashida zinafanya nakaa hivyo venye nakaa. Alafu you want to tell me ati sijui oh nini nini. Unanichoka, unanichoka nini? By the men, let us be considerate by the way. Kuweni na huruma na hawa wanawake. Do you know sisi wote tukikaa tu chini tuitane mkutano tuambiane hatutaki mambo ya wanaume, you people will really suffer.
Ndio.
You will suffer. Let me tell you. Mutakaa hapo muzeeke mukae sijui aje.
No, let me tell you something.
And I'm just trying to imagine.
Let me tell you something. Let me tell you something. We need each other.
It's true, but sasa kama hamtaki kukua human.
Two are better than one. You see, like inafaa iwe, unaona, inafaa iwe kwamba sisi wote ni wa maana. You understand? Kama ni mke ni wa maana kwa hii jamii, kama ni mme ni wa maana, especially yule ambaye ulimchagua out of watu wengine wote wale. So ndio special kabisa, huyu ndio wako ule. So inafaa awe very important kwako kwa sababu ni wa maana kwako, because these people need each other. You know, we need each other.
Okay, it is true.
Women need men.
Yes, it is true.
Men need women. Yes.
It is true we need each other.
Sio ati kusema mimi ni important, oh sijui nini. Hakuna vile tutasema wanaume watakuwa important kushika wanawake.
Talk to them.
Ndio maana nasema hii na hii inakata upande wote.
Talk to these men because they're misbehaving, Delvis.
Wanawake hakuna ya kusema ati sisi ni independent, we can work on ourselves.
I don't like it.
No, achana na hiyo maneno. Na wanaume, hii mambo ya kusema ati sisi ni kama sisi sijui ni These two people need each other for generations to be there. Ukiweka wanaume hapo mahali pamoja, Kenya tuseme Kenya ni wanaume tupu, alafu uende China 20 years urudi, utapata hata wamepungua. Wale wanaume bado wako tu pale vile walikuwa. Lakini pia ukiweka wanawake hapo Mogadishu, uambie wengine wote hameni, endeni huko, ukirudi utapata wengine walikufa wamebaki hivyo. But sasa wacha tuwe vile tuko hivi, uone census ipige, uone vile watu wamepata.
Inakaa poa sababu it is true we need each other.
Yes.
But let us treat each other Yes, hakuna, unajua sometimes you men make us feel like when a man doesn't love you, he will marry you.
Equally.
Because kulingana venye mwanaume ambaye ameoa ana treat mke wake. Mnatufanya tunakuwa na ile akili ya kama mwanaume hakupendi, atakuoa, akuweke ndani, akutese. Sababu wewe unapata mtu ametoka kanisani vizuri kwanza, especially these church boys. Fear them. I don't know why hiyo tabia iko na wao sana. Sisemi wote, but some of them. Utapata mtu ametoka kwa madhabahu kabisa, amelead service vizuri kabisa, ameomba kabisa, anatoka kanisani Delvis, anaenda kwa mchepuko. Akitoka kwa mchepuko, mguu mosi, mguu pili, mpaka kwa mke wake. Who does that? Who does that?
Unajua Jezebel ako na spirit of lust na anapenda sana watumishi wa Mungu.
Na utapata
Do you remember the case of Elijah? Alikuwa anataka sana kumwangamiza Elijah. Si ndio huyo alisababisha John the Baptist akakuwa beheaded?
Okay, you know,
Because anataka hawa watumishi ambao wamesimama kwa neno wa backslide waanguke.
wa backslide warudi chini.
Na ndio maana anawafeed na that. Sasa unaona, ukiona kijana wa kanisa, ona, ukiona kijana wa kanisa na chepuka chepuka, ako na spirit of lust.
But again,
You understand? So your spirit of lust inamkula. Na wakati inamkula hivyo, huko upande mwingine ulimwengu wa giza unafurahi because hiyo ndio motive yao.
Wanafurahia.
Yeah, because wewe ni mtu mzuri, mnafanya kazi ya Mungu vizuri, lakini ai, hauwezi acha skati ipite mbele yako because you have lust. Lust iko na wewe. Desires of the flesh zimekujaa, mate yanadondoka tu mwa hivi. Ushaona? Because lust imekuzingira. Yani hiyo ni kujibu kwamba mbona saa zingine vijana wa kanisa huwa wana tabia kama hizo, because lust sasa ndio weakness yao. You see?
And you will find na si msichana mmoja, si wawili, si watatu. This guy has several of them. Na wote hata utapata hawajuani. Na the funny part ni utapata hata hawajui kwamba huyu jamaa ameoa. Yeye anadanganya tu, unajua iko hivi na hivi. Akitoka huko anadanganya huyu mwingine iko hivi na hivi. Akitoka pale anarudi kwa mke wake. You see, that is very wrong.
Sasa kulingana na historia ya Mary Ndung'u, a true story kutoka Kiambu, I want to understand. Wakati unaota, then hii ndoto ije kufanyika kama ya Mary ilivyofanyika, hiyo inaashiria nini? Na ndio maana nataka msikilizaji atusaidie, because Mary aliota mume wake anachepuka na ikakuwa ni ukweli.
Ikakuwa ni ukweli. Hey.
Kuna mtu labda ushai kuota kitu fulani na ukaona kimefanyika. Je, bado unaendelea kuota vitu hivyo na vinafanyika ama inakwaje? You know, dreams. Dreams si kawaida. Si kawaida tu.
It's a communication from the spirit world.
Yeah. Yes. So huyu jamaa mama akaota tu vizuri. Anaambiwa wanawake. Yaani akiwa na yani akishuku yani.
Ni hivyo.
Dhamira zikimwambia kwamba mambo yako sawa.
And I don't know mbona huwa inafanyika hivyo.
Ah, huyu mama naye. Ai.
Do you know in most cases when a woman, yani kuna something too inside her.
Let me tell you the reason.
It's telling her something is wrong with Delvis.
Let me tell you the reason. It is the woman that brought a holy person on this land. Jesus Christ was born of a woman. So women have that favor from God. Because ndio maana unasikia, whoever finds her wife finds a good and obtains Yes, so that favor is in that woman.
Finds a good thing. Favor from God.
Huyo kupitia huyo mwanamke, mwanamume aweze kupata favor au kibali kama ana, you understand?
Sure.
So au hiyo favor sasa ni vile sasa wanawake saa zingine nyinyi pia huwa mnatuangusha, but inafaa mjue nyinyi nao. Ai, kama kuna watu walikuwa wanapaka Yesu mafuta.
Hey. Wanawake.
Kwani nadhani hiyo favor ilikujaje tu na ikaendelea?
We. So it's true, we shouldn't take things lightly.
Hata kuna yes.
We as women, not you men.
Yes, you as hata sisi wanaume kwanza tumepewa kibali hicho cha kichwa.
We as women.
So hiyo ndio inafaa tuchukulie hapo serious. You understand? So you as women, you are helpers, but mnafanya kwamba sisi men tuwe na hicho kibali kutoka kwake Mwenyezi Mungu. So umeota ndoto kama hii imekuja kufanyika, what comes to your mind? Kwamba mimi nimekuwa, unajua kuna mtu atasema, ai bwana, mimi nimeanza kuwa nabii. Bwana.
Badala ya mke afanye kenye anafaa kufanya, anaanza kusema yeye ni nabii.
Mimi ni nabii. Nimeanza kuwa nabii sasa. Ushaelewa? Mke anasema yeye ameanza kuwa nabii, anasema sasa mlete ndoto zenu.
Nataka kuwatafsiria ndoto. You see?
Ai, jamani.
And I don't know why in most cases huwa tu ni negative, negative things.
ndo huwa zinakuja kwa ndoto alafu unapata zimefanyika. Actually 90%. The 10% itakuwa tu ni mara moja once in a blue moon. Lakini almost every time inakwanga ni negative negative issues. Utapata I saw someone on the internet akisema kwamba yeye akiota kitu leo inafanyika after few days inafanyika. So akikuota umekufa after few days you're gone.
Ai. Ai, jaribu, usijaribu, usiniambie bwana. Ai.
Sasa hadi mwenyewe anafika mahali mpaka anajiogopa.
Hey.
Anaogopa juu sasa she's like ajui afanye nini. She's a lady. Ajui afanye nini exactly.
Like mbona inakuja na happen?
Na anasema vitu zote anaota ni mbaya, si mzuri. Communication ambayo inatoka kwa spirit ambayo inamkujia negative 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 things.
Mbaya mbaya tu.
Na zinafanyika in real life.
You know, negative inakuja kukuona sometimes. Na sasa sijui revelation ya kuepusha hiyo negative inaweza kuwaje. Because sasa ukiota mimi nimefariki, alafu uje uniambie, una expect mimi nitasikiliza hiyo kitu unaniambia?
Sasa itabidi tufunge, tuombe, tufunge kweli kweli.
Utafunga na washasema imeandikwa. Wameweka sign. Hiyo hata unafunga na safari imefika.
Tuambie Mungu jamani, si leo.
Ndio hiyo safari.
Mungu anaweza rethink. He can rethink.
Mungu si wa kufikiria tena. Akisema amesema.
Sasa wewe unakaa tu kijani, niko na siku hizi mbili mimi naenda.
Akisema ndio, hakuna wa kupinga. Unaona hata madaktari wao wanapiga approximately, but unapata kwamba labda mtu amepitisha na siku moja. Anakuambia like you have like 2 weeks to live. Sana sana kama una ugonjwa ule hatari sana kama kansa, una nini, ule ugonjwa ambao kidogo hauna tiba. Kwa hivyo umebaki ile unaambiwa kwamba umebakisha siku 2 kuishi. Like hata yeye hayuko sure, labda inaweza kuwa siku 2 na nusu.
Na nusu.
So kuna mtu tu anajua tu actually mimi nafariki kesho ama you know, yeah, haiwezi fanyika hivyo. Kwa hivyo nasema hapa kwamba Mami Florence Nekesa kwamba ukiota jambo na kuja kupata kwamba jambo hilo limetokea, wewe ni nabii. Kweli? Hapo hivyo ni nabii?
Jamani.
Jesse, wote matukio mawili na yatendeke, utaanza kujiita nabii?
Mimi siwezi jiita nabii.
Mbona lakini si yametokea?
That was just a communication from the spirit realm. Siwezi anza kujiita nabii mimi.
Sio nabii?
Si nabii.
Na hayo mambo yanafanyika tu kwako.
Nabii mgani huyo sasa wa kuotaota tu? Nabii mgani huyo?
Unaonyeshwa.
Hakuna.
It shall come to pass. Afterwards, I will pour out my spirits.
Nabii Isaya.
Young men, old men, daughters. Unabii uta.
Hiyo na hapana.
Anasema msanii wetu ambaye alikuwa hapa last week, Yvonne, namkumbuka. Anasema kwamba unabii, anaunga mamake mkono Flo. Sema kwamba hapo bwana ni ishara ya unabii.
Hakuna.
Wewe anze. Sasa for example, Jessica ni nabii, utajiita nabii nani? Because kuna majina mengine ya unabii hata haingiani.
Prophetess Angesh.
Hiyo hata achana nayo.
Mpende msipende.
Ati prophetess.
Ukiota we njoo, nitakutafsiria.
Ai. Lakini wewe sikia tu.
Ama ukilala usiku usema tu aki Mungu naomba prophetessa niote mimi leo.
Sikia tu nabii Isaya, nabii Yeremia, nabii fulani. Yaani majina yanakuja tu vizuri, eh? Lakini sasa nabii wewe
Hiyo na hapana.
noma sana.
Haingii.
Naona watu wanasema tu ni swala la unabii by the way. Kama Timi na Ayuma hapa akiwa Emasati Khwisero pia naye anasema unabii. Jessica amepinga.
But hiyo ni ndoto tu.
But
Ni ndoto tu. Mimi sioni kama ni unabii hapo.
Hawezi kuwa unabii.
Sidhani.
Like Mary yeye aliota mume anachepuka na ika happen. Huo ni unabii ama ni information tunapata?
Hakuna.
Si unabii.
Ni message tu Mungu anajaribu kukuonyesha.
Okay. All right.
Anasema morning, naulizaje kama mwanaume mwaminifu nyakati hizi tunaishi? Anauliza kama kuna mwanaume mwaminifu nyakati hizi ambazo tunaishi. Hebu tusome Proverbs 26. Most men will proclaim each his own goodness, but who can find a faithful man? But God speaks to Christians through vision and dreams. Good day.
Amesema Proverbs 26.
Proverbs 20 verses 6.
Oh, Proverbs 26.
Anasema God speaks to Christians through vision and dreams.
Anasema wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Most men will proclaim everyone his own goodness, but a faithful man who can find. Wow. So maanisha kupata tu mwanaume mwaminifu tabu.
Ni ngumu.
Yaani hata
Ngumu, ni mmoja kati ya 20.
unaona hata mwenye anaandika kuwa mwaminifu.
Mmoja kati ya 20.
Huyu si ni Sulemani huyu?
Anasema huyu hapa.
Yeah, alioa ngapi?
Suleiman achana naye. 700 wanawake 300 sijui michepuko sijui ngapi. Hebu achana naye huyo.
Okay.
Anasema niliota mara mingi mzee na michepuko but magoti ilimbadilisha. Nilikuwa naota mpaka katikati yetu kwa bed but maombi maombi tu. Anajiita Lucy.
Oh, pia kisa kama hicho kisha mtoa.
Kisha mkuta.
Sasa hapo kwa magoti ndio sijaelewa.
Alikuwa anapiga magoti chini, anapiga sala, analilia Mungu, anaambia Mungu, huyu mwanaume ndo ulinipea wewe mwenyewe.
Oh, maombi. Hey.
Hili goti ambalo limepiga chini nisiamke bila jibu.
Hey. Wow.
Mbadilishe, sababu mimi siwezi mbadilisha.
Kwa hivyo Mary wetu alikosa maana hakukemea.
Hakukemea.
Uko sure?
Angeamka aseme Mungu natambariza michepuko yote kwa jina la Yesu.
Eh.
Samaritan, hello.
Hello.
Yes.
Ni James kutoka Snaka.
Karibu baba.
Nikichangia mada,
Hebu sema.
hiyo vitu za kuotaota imaanishi we ni nabii.
Ehe.
Hiyo imaanishi we ni nabii. Kuna vitu zingine inaweza kuwa ni mawazo yenye unakaa unawaza unawaza,
Lakini sasa ndugu yangu kutoka Sinaka, ije ifanyike kwamba ni ukweli unakutana nayo next day.
Unakutana nao next day.
Eh.
Sasa unajua utakaa unaanza kuwaza huyu mume wangu ni kama anaendako nje ama ananichezea yako.
Ehe. Ehe, mawazo.
Utapata hizo vitu zitakuja, utaletewa tu hivyo na utapata tu ni exactly ni hivyo.
Okay.
But huyu mama angeomba.
Angeomba usiku.
Angeomba usiku, anaombea mume wake kama anatembea hivyo njia mbaya mbaya, anamuombea, na vile angemuona hata hivyo,
Ndio. Ehe.
halo, vile aliamka hiyo asubuhi akapata hivyo, si ndio?
Kupata. Eh.
Vile angemuona hivyo kama anaenda kanisa, angetafuta hata watu washauri wao wa kanisa, wanakuja wanamshauri, nimeona bwana wangu ako hivi na hivi. Wale ambao wamekomaa kiroho wanamsaidia hapo.
Ndio.
Lakini kuota haimaanishi wewe ni nabii.
Asante.
Asante sana eh.
But you know, sometimes hatukatai kuwaombea nyinyi kama waume zetu.
Wow.
But stop giving us a hard time.
Exactly.
Ya kushinda tunawaombea kila time.
Yeah.
Yaani wewe unafanya tu vituko, mke wangu ataniombea.
Kwanza tabia mbaya tu nitaka hapana.
Nini nini?
Okay.
Sema kuwa tu watu wazuri.
Tunasema muwe wanawake Proverbs 31 ndio, lakini sasa wanaume pia nasi tubadilishe mienendo.
Samaritan, hello.
Hello.
Yes.
Hello.
Yeah, huyu ni jamaa kutoka Yala.
Karibu sana the goat.
Nikuambie,
Hebu sema.
nikifuatilia hiyo mjadala wako, umesema huyu mama alishuku mapema na akaona imeisha.
Ehe. Yaani ilikuwa ni kitu alikuwa anafanya pale mwanzoni.
Yeah. Sasa kulingana na mawazo ya mama, sio unabii.
Eh. Oh.
Sio unabii.
Na sasa ndoto kutokea kisha ukutane nayo moja kwa moja.
Ni mama alikaa mawazo.
Eh.
Si umesema hawaishi pamoja?
Yes.
Pengine mzee alikawia kukuja, mama akaanza, ai, nyoka iliniuma ile wakati ni kama inaniuma tena, na kalala na hiyo mawazo. Unajua sometimes ukiwa mdogo ulikuwa unaota hata ukitembea unaona ninaona mchawi mbele, unaona kichiki mbele na hakuna kitu. So hatungeita hiyo ni unabii. Hiyo ni mawazo ya mama ilimfanya kufikia hiyo kiwango.
Okay. Ndio.
Na wakati alienda huko akapata, kumbe tutasema ni imani yake tu, si unabii.
Oh.
Imani ilimsukuma. Pengine yeye alikuwa ndani ya maombi na Bwana hakuwa ndani ya maombi, unaona? So imani inamsukuma, enda kuna kitu inaharibika mahali.
Yeah. Eh.
Huenda na akapata sasa kinatendeka.
Kweli.
Lakini haiwezi kuwa unabii bwana.
Umekataa.
Hiyo nimekataa. Barikiwa sana.
Asante Jemo ukiwa Yala pale. Wow. Kwa hivyo kile ninachoweza kusema, maanake muda pia nao umetupa kisogo. You know, sisi wanaume we are the heads. We should behave like heads of the family.
Yes.
Na wakati wanawake wetu wanatuombea, haimaanishi kwamba inafaa tuendeleze tabia mbaya. Soma Leviticus 7. Hayo mambo yote bwana utapata ufahamu kwa kile cha kukifanya na kutokifanya. Mimi sina mambo mengi unless mama ako na kitu.
Mimi nawaambia tu tena narudia.
You stop giving us a hard time. Let us behave maturely. Kama uliamua kuoa, settle. Kama uliamua kuolewa, settle. Mambo ya kuchepuka chepuka ovyo ovyo haisaidii. At the end of the day, si mambo na HIV na STIs. People are carrying bad lucks. People are carrying curses out here. Kuepuka hayo, be faithful to your partners na Mungu atatusaidia. Hata Mungu atainua familia ambayo inaishi pamoja.
Yes.
Mwenyezi Mungu awasaidie, awalinde, awahifadhi. Hadi hapo kesho.